Bwana Yesu apewe sifa, mtu wa Mungu. Napenda nikusalimu tena muda huu na majira haya. Kwa mpendwa msikilizaji ambao unakwenda kunisikiliza kwenye channel hii ya YouTube. Kwanza niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lakini leo tunakwenda kujifunza somo ambalo linasema kumtegemea Mungu au mtegemee Mungu. Na kabla sijaenda kufundisha hili somo, naomba funika macho ili twende tukaombe kwa kumheshimu Mungu. Asante Bwana Yesu uliye mwaminifu. Tazama muda huu na majira haya Bwana Yesu, na kwenda kusema neno hili ambalo linazungumzia habari ya kukutegemea wewe Mungu. Bwana Yesu kanisaidie nisihubiri kwa mazoea, nikahubiri kama wewe unavyotaka nihubiri kwa ajili ya mataifa, kwa ajili ya ulimwengu. Asante Bwana Yesu, kila mmoja atakayenisikia akapokee neema na uponyaji. Asante nikiomba na kushukuru. Amen. Ndugu mpendwa msikilizaji, na kwenda kuanza somo letu la siku ya leo. Ni somo linalozungumzia habari ya kumtegemea Mungu. Watu wengi leo wameacha kumtegemea Mungu, wanategemea miungu. Ninaposema miungu, maana yake wanategemea kazi za shetani. Naposema kazi za shetani, maana yake wamekubali kumwabudu shetani. Leo hii ukiangalia, kuna watu wengi ambao anaweza kawa anataka kujenga nyumba, anaenda kumwita mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji anakuja anaizindika ile nyumba kiuganga, anawaita familia ya huyo mtu, halafu anachanjwa chale kwa sababu ya kuweka kinga ya hiyo nyumba. Lakini unakuta kuna mtu ananunua gari, anaenda kwa mganga wa kienyeji au anapeleka hiyo gari kwa mganga wa kienyeji. Huyo mganga wa kienyeji anakwenda kuizindika hiyo gari, na mwenye gari anamchanja chale, watoto wake anawachanja chale. Lakini je, nini nataka niseme hapa juu ya habari ya kumtegemea Mungu? Unakuta mtu huyu ameweza kumuita mganga na ni kweli ameizindika nyumba hii, lakini baadaye unakuta nyumba hii unaweza ukaja moto na ile chuma ulete au chawi usiweze kuzuia hii nyumba na ikaweza kuungua. Je, kwa nini? Maana yake uchawi hauna uwezo wa kuzuia maathari yoyote yale kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini unakuta mtu anaendesha gari, alienda kwa mganga na amechanjwa chale, lakini baada ya kuingia barabarani unakuta mtu anapata ajali na anakufa. Kwa nini afe baada ya kupata ajali wakati ameenda kwa mganga wa kienyeji na amechanja chale na gari amemwagia madawa na amezindika familia yake? Kwa nini anapata ajali na anakufa? Kwa sababu uchawi sio wa kutegemea na shetani sio wa kumtegemea. Nini namaanisha? Leo hii tumekuwa na watu wengi ambao wanamtegemea huyu shetani, wanategemea kazi za shetani, wanafanya kila wanachokifanya leo wametegemea kazi za shetani. Unaangalia mipango ya wengi leo, wanategemea kwa waganga. Unaona mtu anataka kulima shamba, anaenda kwa waganga wa kienyeji. Unaona mtu anataka kufanya biashara, anaenda kwa waganga wa kienyeji. Lakini nataka nikwambie, unaweza kuona vifo vya watu ni vingi ambavyo vinatokea Tanzania au vinatokea ulimwenguni, lakini 99% watu wanaikufa wengi wanatolewa kafara, wanakufa kwa kafara, kwa sababu kuna watu wameenda kuchukua mali huko ujinini, huko baharini, huko kwa shetani, huko Freemason. Baadaye wanatakiwa kutoa kafara watoto wao, baadaye wanataka kutoa kafara wake zao. Kwa unakuta kafara ni nyingi, maana yake hizi kafara zinaleta vifo, iwe kwa ajali, iwe kwa magonjwa, iwe kwa moto. Unasikia tu mara nyumba imewaka moto, mara kuna kitu fulani kimetokea, kuna mtu amefariki. Lakini kwa nini? Asilimia kubwa ni kafara ambazo zinatolewa, lakini hii 1% ndiyo ya watu ambaye wanakufa kwa mpango wa Mungu, au unakuta wengine wametimiza umri wao, au wengine wanakufa kwa dhambi. Dhambi nayo inaweza kuwa. Kwa hiyo 1% tu ndiyo ambayo watu wanakufa Hiyo hiyo imegawanyika, wanakufa kwa sababu ya maovu, wamemwacha Mungu. Lakini watu wengi wanapoteza maisha ni kwa sababu wameacha kumtegemea Mungu, wanategemea uovu, wanamtegemea shetani. Nataka nikwambie wewe unayenisikiliza, nataka nikwambie alikuwepo Danieli. Danieli alikamatwa akatupwa kwenye tundu la simba. Wale simba walikuwa na njaa kali, lakini Danieli kwa sababu alimtegemea Mungu, wakati ametupwa katika ile tundu la simba, Danieli hakuliwa na simba. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana nguvu kuliko uchawi, Mungu ana nguvu kuliko mapepo, Mungu ana nguvu kuliko simba. Yeye ndiyo aliyeziumba hizo simba. Lakini tunaona Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu, akawaambia watu wote wamsujudu huyo sanamu. Lakini akawepo mtumishi wa Bwana anaitwa Shadrach na Meshach na Abednego. Hawa watumishi wa Bwana wakamwambia Mfalme Nebukadneza, hatutaabudu hiyo sanamu. Baadaye akasema wasioiabudu watakamatwa, watatupwa kwenye tanuru inayowaka moto. Baadaye ile tanuru ikachochewa. Baada ya hapo wakachaguliwa mashujaa watatu, wakawakamata Shadrach na Meshach na Abednego, wakawatupa kwenye tanuru la moto. Baada ya kuwatupa, wale waliowatupa ndio waliopigwa na miali ya moto, wakapoteza uhai. Hawa ndio walikuwa wametumwa na mfalme. Kwa nini walipoteza uhai? Kwa nini? Aliyewatuma alikuwa ni mwanadamu. Lakini Shadrach na Meshach na Abednego walitupwa, wakaanza kuzunguka kwenye ule moto, japo ulikuwa ni mkali. Walitupwa watatu, lakini akatokea malaika wanne akazuia makali ya moto kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Nataka nikwambie, mtegemee Mungu katika maisha yako. Leo hii unaona watu wengi yuko tayari aende kutafuta nyumba ya kununua auwe mama yake ili apate nyumba. Mwingine leo yuko tayari auwe ndugu yake apate gari nzuri. Mwingine yuko tayari auwe watoto awe maarufu. Nataka nikwambie, acha kutegemea mali za dunia kuliko kumtegemea Mungu aliye hai, maana itakusaidia. Tegemee Mungu aliye hai. Wewe unayenisikia popote pale ulipo, mtegemee Bwana kwa kila namna, kwa kila kazi, kwa kila biashara, kwa kila mipango. Nataka nikwambie, ukimtegemea Bwana kila jambo litakuwa ni jepesi kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki kama utaacha kutumia hiyo miungu, kama utaacha kuabudu hayo mashetani, kama utaacha kutegemea miungu ya bahari, kama utaacha kutegemea mapepo, kama utaacha kutegemea kazi za shetani. Mungu akusaidie na Mungu akubariki. Lakini kama uko tayari kuamua leo kuacha dhambi na kumrejea Yesu, maana haijalishi ulikuwa mchawi, maana haijalishi ulikuwa mganga, maana haijalishi umeua wengi, maana haijalishi umetoa kafara, lakini jioni ya leo nataka nikwambie, kabla lango la toba halijafungwa, amua leo mrejee Yesu. Kabla, nataka nikwambie, lango lile la watakatifu halijafunguliwa, watakatifu kwenda kumlaki Bwana. Nataka nikwambie, amua leo kuacha dhambi. Nataka nikwambie, kabla lile lango la hukumu ya milele halijafunguliwa kwa ajili ya kuhukumu watu, amua leo kubadilika, kumfuata Yesu ili uwe salama katika maisha yako. Hautakuwa salama bila kumwamini Yesu. Mtegemee Bwana, mtegemee Bwana katika maisha yako. Mungu wa mbinguni akusaidie. Hata kama ulikuwa mzinzi, acha uzinzi. Hata kama ulikuwa mwongo, acha uongo. Hata kama ulikuwa mchawi, acha uchawi. Leo hii pokea Yesu pale ulipo, funika macho yako ukafuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Ambaye upo tayari kuokoka. Nazungumza na mtu ambaye yuko tayari kuokoka jioni ya leo, anasema niko tayari kuacha dhambi na kumfuata Yesu aliyokufa msalabani kwa ajili ya mimi mwanadamu. Leo uliye tayari kuacha dhambi na kumfuata Yesu, sema: Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi niko tayari Bwana kuacha dhambi na kukurejea Yesu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi nakuhitaji Yesu, kuanzia leo nakupokea Yesu, kuanzia leo nakutumikia Yesu, wala sitakuacha katika maisha yangu. Mungu wa mbinguni akubariki. Acha niombe na wewe unayeumwa, mwenye shida mbalimbali. Asante Bwana Yesu uliojaa neema. Bwana Yesu, ninabariki kipindi hiki kwa kila mtu ambaye amesikiliza. Haijalishi kuna mtu anaumwa tumbo au anaumwa mgongo au anaumwa miguu au anaumwa macho au anaumwa kiuno au anaumwa kitu cha aina yoyote. Bwana Yesu, natuma neema ya uponyaji, natuma neema na miujiza, natuma neema na miujiza yako, akapokee neema ya uponyaji, hata kama amekuwa tasa, amefungwa na wachawi, leo akafunguke, tumbo lake likafunguke, akabebe uzao wake tena dabo dabo. Asante Yesu ulio hai, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya neno hili. Mungu awabariki. Naitwa Mchungaji Johnson Damasi, nimeokoka, nampenda Yesu. Mungu akubariki. Bye bye.